Karibu Teachkrest, mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Leo hii tunataka tuangazie mazungumzo baina ya Kibiko na Cheupe, kisha tuweze kuitambua sajili yenyewe. Kibiko anaanza, hujambo dada Cheupe. Cheupe huku akikohoa anasema sijambo ndugu Kibiko. Kibiko anaendelea, unaendelea namna gani? Cheupe anasema niko poa isipokuwa maumivu kidogo ya chest. Kibiko yosema, usijali, nitakupa pain relievers, utakuwa sawa. Cheupe yosema, asante sana, nashukuru. Je, unadhani hii ni sajili ipi? Kwa maoni yangu naona tu ni maongezi ya kawaida na huenda yakawa ni baina ya dada, yani ndugu dada na dada ambaye ni Cheupe akimwongelesha kakake Kibiko. Au inaweza kuwa kwamba Kibiko ni mtu wa kemia. Hivyo anampa pale anapotuambia kwamba anataka kumpa pain relievers, dawa za kupunguza maumivu. Za maongezi au mazungumzo ya kawaida huwa na sifa zifuatazo. Pana kukatizana ndimi kwa kukosa subra wakati wa kupokezana. Unaona? Pia kuna kuchanganya ndimi au lugha. Kwa mfano tunaona katika maongezi baina ya Cheupe na Kibiko. Kibiko anasema usijali nitakupa pain relievers, utakuwa sawa. Naye Cheupe tunamuona alikuwa akisema niko poa isipokuwa maumivu kidogo ya chest. Hivyo amechanganya isipokuwa maumivu kidogo ya chest. Chest ni Kiingereza kwa maana ya kifua. Haya, pia tunaona hakuna kuzingatia usarufi. Ndio maana unaona neno kama niko poa. Niko poa ni sheng, eh? Bali angesema niko sawa au napata nafuu. Pia kuna matumizi ya sentensi fupi fupi kwa sababu ni mazungumzo ya kawaida, hayana utaaluma sana. Hivyo unapata pana matumizi ya sentensi fupi fupi. Aidha, habari zinazozungumziwa zinabadilika. Kwa mfano katika maongezi baina ya Kibiko na Cheupe yanatoka kutoka kwa salamu yakielekea kwa hali ya afya. Hivyo tunaona kuna kule kubadilika kwa habari. Pia kuna utumizi wa lugha yenye ucheshi. Unataka kumchangamsha mwenzio. Kwa mfano Cheupe anasema niko poa isipokuwa maumivu kidogo ya chest. Niko poa, unajua inaleta uchangamfu fulani, inachekesha. Haya, pia pana matumizi ya sentensi patepate. Sentensi patepate hutumika baina ya watu wanapokutana popote pale na husaidia kufahamu, kukatizwa na hata kusitasita kwa maongezi. Unaona kama pale Cheupe alipokuwa akisalimiwa na Kibiko. Mwanzo alikohoa kabla ya kusema kwamba hana jambo. Pia kuna kugeuza nia au jambo kutokana na kutokuwa na uhakika fulani. Huo huweza kupelekea mtu kusitasita. Hivyo tumeweza kuona kwamba maongezi ya kawaida hutokea watu wanapokutana mahali popote na huwa ya ana kwa ana. Na jambo la kuzungumzia halihitaji kutayarishwa au kupangwa mapema. Pia tunaona sifa zingine ni kwamba habari zinazozungumziwa zinabadilika badilika, yaani mada ni tofauti tofauti. Na pia tumeweza kusema kwamba sauti inakadiriwa. Pia kuna kule kuwa na subra ili mwenzako aweze kuuliza swali kisha mjibu. Pia kuna kutumia sentensi sahili ambazo zinaeleweka kwa haraka sana. Kufikia hapo, nataka tuweze kuangalia maongezi ya simu au sajili ya simu. Labda nianze kwa wimbo ambao ulikuwa unafahamika enzi zetu. Halo, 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 nataka kuongea na mama Marco. Ah, tafadhali mama, in wrong number. Halo, halo, nataka kuongea na mama Marco. Tafadhali mama, in wrong number. Ama wakati mwingine unapiga simu, mtu anasema kwamba mteja kwa nambari hapatikani kwa sasa kule kwa call centers. Haya basi, tunataka tuangalie sifa za mazungumzo ya simu.
Mwanzo ni kuchanganya lugha ikiwa ni vijana. Hello, ukoaje? Alafu pia kuna kuitikia kwingi. Hello, unanipata? Na sawa, ili mtu aweze kujua kwamba uko mtandaoni haujatoka hewani. Pia kuna matumizi ya uradidi ili kusisitiza. Na wakati mwingine mtu utapata anauliza ati eh? Haya, pia pana matumizi ya sentensi ambazo hazikamiliki, ndizo tunazoziita sentensi patepate. Ni kutokana na ugumu wa kufahamu, labda hujasikia kitu unaweza kutomaliza ile sentensi kwa kuuliza, kumkata mwenzio karima ili uweze kupata ule ujumbe. Pia pana porojo na mzaha. Kwa mfano, leo ndio umenikumbuka jamani, umenitupa. Hivyo kuna kule kuwa na porojo na mzaha ili kuleta uchangamfu na furaha. Pia kuna kukatizana kauli au usemi. Hello, unasemaje? Aha, sikuwa nakupata vizuri na kadhalika. Pia sifa ya saba ni kusikiliza upande mmoja wa simu huwa ni vigumu kufahamu yanayozungumzia moja kwa moja. Ikiwa uko katika upande mmoja, kwa sababu hawa watu hawajakutana ana kwa ana na wewe ulikuwa una msikilizaji tu, huenda using'amue yale yanayodokezwa, kwa maana hujui yule mwingine ameweza kusema nini. Hivyo sio rahisi kukisia.